Aliwaambia, mimi ndimi njia, ukweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa mimi. Bwana awe nanyi. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Yohana. Yesu aliwaambia wafuasi wake, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Nami niendako mwaijua njia. Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujui uendako, nasi twaijuaje njia? Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na ukweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Kama mngalinijua mimi, mngalimjua na Baba. Tangu sasa mnamjua, tena mmemuona. Tushangilie neno la Bwana.
Kristo tumaini letu. Kweli tuna sababu ya kuweza kusanyika siku ya leo jioni hii kwa ajili ya huyo ndugu yetu ambaye ametuacha tangu hiyo jana, na tayari tumeshasikia hadithi, tuseme historia ya maisha yake, na katika maisha yake tunaona ya kwamba kuna sura moja, niseme upendeleo wa Mungu, sababu siku zote hizi hakuwa na jali na kanisa, lakini tangu juzi na jana amepata fursa kuweza kurekebisha maisha yake. Si bahati ambayo inaweza ikafikie kila mmoja wetu. Amejitahidi. Kadri tulivyosikia masomo, somo la kwanza tunasikia namna gani kitabu cha Danieli kinatuambia siku ya mwisho.